Shikamoo Baba Ruto. Ni mimi mwanao. Natumai uko salama. Tumevuka mwaka salama, alhamdulillah. Na kuandikia barua ya kwanza mwaka huu 2024. Barua ya imani na tumaini. Barua iliyobeba mapenzi ya mtoto kwa baba yake. Kwanza, msalimia sana mama. Ninapoiandika barua hii, watoto wangu wapo uwani wanacheza. Wanacheza ule mchezo wa mwajificho. Wananikumbusha mchezo wa paka na panya wa mwaka jana kati yangu na pesa. Pesa zimekuwa zikiniona tu zinakula kona. Hata ningejaribu kuzirushia mfupa, bado zingenipiga chenga tu. Sijui ni kwa nini baba. Nimeumia sana mwaka mzima. Ikizingatiwa kuwa baba bado hujagawa urithi kwa wanao. Watoto wako wengine wanazidi kuenda ng'ambo kutafuta maisha. Sijui wapo waliyapoteza huku kwetu. Mimi niliapa kutoondoka, maana sitaki kukaa mbali na wazazi wangu. Nisije nikaondoka kisha nikasikia eti uligawa mali. Baba, ruwaza zako zinaenda uzuri. Nyumba zinajengwa, ushuru unakusanywa, watoto wako tunapata mikopo, wajukuu wako wanasoma, viwanda vinafufuliwa, sekta ya afya inazidi kuimarishwa, miundo msingi inapanuliwa, ujuzi na ufundi bado vinakuwa, biashara zinazidishwa, ulinzi wa boma uko imara, usafiri unapigwa jeki, teknolojia nayo inaimarishwa kila siku. Baba, hongera sana. Kila siku unapopambania watoto wako, nasi tunafurahi. Unasafiri sana kwenda nje kututafutia sisi wanao. Kila mzazi hutaka wanawe wapate maisha bora, nawe ni mfano mzuri baba. Pale dukani pa Mwangi sijapapitia sana, maana bei za bidhaa ziko juu, halafu deni lishakuwa kubwa. Ila ulinipa moyo kuwa nizidi kupambana mtaani, mambo yatajipa tu. Nivumilie kidogo, afueni njiani. Nami nina imani kubwa. Najua kuwa kunao ndugu zangu ambao hawana imani nawe. Kila siku wapo mitandaoni kukukejeli. Ukiongea tu wanaanza uongo, uongo, uongo. Mimi siwalaumu. Walikuwa wamezoea kula vya kunyonga, leo wamepewa vya kuchinja, wameshindwa. Mjomba aliwalea hivyo. Wengi wao hawana kazi wala ajira, wanakuangalia wewe baba. Maisha ni magumu sana mitaani. Juzi nilipokuja kukuona ili nikueleze madhila na taabu zinazotukumba sisi, walinzi wa nyumba yako kuu walinitaka niwaonyeshe ithibati ya miadi nawe. Sikuwa nayo, hivyo sikuruhusiwa kuingia. Nilielewa, maana wapo kazini na wanafuata maagizo. Mama anapendeza sana isee. Napenda jinsi ametulea kwa misingi ya imani. Ni muda sana sijala chakula chake tangu nioe. Mke wangu ananipikia mara moja moja tukipata kibaba cha unga. Ingawa hakuna mpishi bora kuliko mama. Baba, ukiipata barua hii, naomba unikumbuke katika ugavi wa rasilimali. Huenda mimi ni msemaji wa ndugu zangu. Moyo wangu umebeba dhati ya ndugu zangu. Kinywa changu kimejaa busara ya kitaa. Kakangu mkubwa Hasani aliniambia kuwa nafasi ingetokea ya kuja, angeninunulia viatu ili nikija nisionekane maskini mbele ya baba tajiri. Atanisindikiza maana utamu wa safari ni uwili. Kila la kheri baba. Tutaonana inshallah. Msalimie mama. Mwambie niwekee mursik, mie nitamletea ingoho. Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.